Ni nani? Nani huyo kacheka? Aliuliza Saidoni baada ya kusikia kicheko nje. Maige akaguna kisha akajibu kwa sauti ya chini, Chaudele huyo. Yaani tumemtaja tu naye katokea. Sasa sijui kafuata nini. We, unasema kweli? Saidoni alipigwa na mshangao. Punde si punde akanyanyuka akatoka ndani. Alipofika mlangoni ghafla akashtuliwa. Aliyemshtua hakuwa mtu mwingine bali ni Chaudele, ambapo binti huyo mara tu baada ya kumwona Saidoni akashtuka, aliangua kicheko, kicheko ambacho kilimfanya Saidoni kutabasamu huku moyoni akijiuliza, na maana ule msemo wa kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu ndio umetimia? Kabla hajapata jibu la swali hilo alilojiuliza, Chaudele alimsabahi. Sabahi pale. Mambo? Poa, mzima, alijibu Saidoni. Mimi mzima, mbona umeadimika sana? Alirudia kuuliza mrembo Chaudele. Safari hiyo aling'ata kucha huku uso wake ukitawaliwa na haya kimtazamo, binti huyo akionyesha kubeba kusudio fulani, ila aliogopa kulitoa kwa kijana bisho kutoka jiji la bandari. Saidoni alishusha pumzi kidogo, halafu akajibu, aha, jana tu, lakini mimi nipo siku zote na nitaendelea kuwepo hapa Ndaulaike. Sawa, asante, nilipita kukusabahi tu, aliongeza kusema Chaudele, kisha akaanza kuondoka zake. Saidoni aliishia kumtazama tu, wakati huo akionekana kutaka kusema jambo aliyakuwa moyo wake ukisita kutoa maamuzi sahihi. Hivyo aliishia kumtazama tu. Lakini mwishowe uvumilivu ulimshinda, ambapo akaamua kuvunja ukimya na kisha kusema, unaonaje nikusindikize? Aliangua kicheko Chaudele kisha akajibu, hapana, utanisindikiza siku nyingine. Maneno hayo yakahitimishwa na tabasamu bashasha kutoka usoni mwa mrembo huyo wa kijiji. Mrembo mtamu, mrembo mtamu vilivyo kwa jinsi alivyokuwa ameumbika. Saidon alikubaliana na matakwa ya Chaudele. Alimpungia mkono wa kwaheri kisha akarudia ndani. Alipofika alikuta tayari Maige kamaliza kusonga ugali na hivyo sufuria yenye mboga ilikuwa imewekwa jikoni ili kupasha. Saidoni aliketi kwenye kigoda akiwa na tabasamu pana mithili ya changudoa aliyeona kitita cha dola. Alishusha pumzi kidogo kisha akasema, unajua ndugu yangu Maige, Waswahili wanasema kibaya cha jitembeza ila chema chajiuza. Maige alicheka kidogo halafu akauliza, una maana gani Saidoni? Maana yangu ni kwamba mimi ni kama kitu chema, kwa hiyo najiuza, ila yule ambaye ukoo wao wote wa wanga au wachawi ni kitu kibaya, kwa hiyo chajitembeza, alijibu Saidoni. Jibu hilo lilimshangaza kwa mara nyingine Maige. Hapo akaonekana kama kutomuelewa vilivyo Saidoni. Hivyo kwa taharuki kubwa akarudia kumuuliza, kwa hiyo ndugu yangu unataka kushindana na Chitemo? Amini hivyo Maige, mimi nimeshakwambia kuwa siku zote uchawi hauji kwa mentali. Sawa ndugu yangu, hapo mimi sitii neno. Kwa hiyo Chaudele kafuata nini? Chaudele hajafuata kitu, ila alikuja kunisabai mara moja. Hapo ndio utajua kwamba mimi nitafanikiwa kumtoa Chaudele bila ndumba, bila pesa. Tule chakula bwana Maige, ila mwaka huu atapata tabu sana, alihitimisha Saidon. Wakati huo huo, upande wa pili nyumbani kwa mzee J, hali ilionekana kuwa shwari kwa kijana wake wa kuitwa Chitemo. Chitemo alikuwa amepoteza fahamu kwa takriban masaa kadhaa baada ya kukumbana na balaa la Bibi Pili. Jambo hilo la kuzinduka Chitemo lilimfurahisha sana mzee J. Hapo akamtaka mkewe apike uji haraka sana iwezekanavyo. Kitendo hicho kilifanyika. Chitemo akanywa uji kisha akalala ili kuyatuliza maumivu aliyokuwa akiyasikia sehemu mbalimbali ya mwili wake. Kipindi kijana Chitemo alipokuwa amelala huku akisafa na maumivu yake, mzee J naye aliendelea kujipa tiba. Wakati mzee huyo anajitibu, akamgeukia mkewe na kisha akasema, unajua mke wangu, nzi Akiacha ujinga anaweza kutengeneza asali. Mama Chitemo alipoyasikia maneno hayo, akasitisha zoezi lake la kupuliza moto, akamgeukia mumewe na kujibu, ni kweli kabisa baba Chitemo, ila sijajua una maana gani kusema maneno hayo. Mzee akacheka kidogo alafu akasema, huwezi kunielewa mke wangu, ila huu ni wakati wa kumjibu mzee Ng'omo juu ya posa yetu. Na ukiachana na hayo bwana mke wangu, na mngoja Chitemo awe sawa ili aniambie ni nani aliyefanya kitendo hiki. Nikimjua tu, ama zangu ama zake. Kweli kabisa baba Chitemo, huu si ungwana kiukweli, aliunga mkono mama Chitemo, kisha akaendelea kuchochea kuni huku juu ya mafiga pakiwa na jungu kuu lilojaa viazi na karanga. Hapo maongezi mawili matatu yakafuatia baina ya mzee J na mkewe. Lakini ghafla maongezi yao yalisitishwa na sauti nene iliyokuwa ikisikika, sauti ambayo ilifanana na mlio wa kundi la nyuki. Punde si punde juu angani lilionekana tunguli kubwa mfano wa mtungi. Tunguli hilo lilikuwa limezungushiwa shanga za rangi tofauti tofauti, huku kwenye mdomo ukifuka moshi. Mzee J alipoliona tunguli hilo, alimhimiza mkewe akimbie ndani haraka amletee jungu lake analohifadhia mazagazaga ya kichawi. Mama Chitemo alifanya hivyo hima, alitoka nalo ndani na kisha akamkabidhi mumewe. Mzee J akalipokea kwa utashi na kujiamini, akavaa hirizi na kujipaka dawa sehemu mbalimbali za mwili wake. Alipokamilisha zoezi hilo, kicheko kikasikika kutoka ndani ya lile tunguli lililonekana angani. Jaruo, una vita kubwa sana, na vita hii kamwe hutoweza kushinda kwa sababu unapambana na majeshi mawili tofauti na yote yana nguvu. Sauti nzito ilisikika huku ikiwa inajirudia mara mbili mbili. Ilisikika ikisema punde tu ilipohitimisha cheko. Mzee J aliposikia hayo maneno, kijasho kikaanza kumtoka. Wakati huo akijiuliza nani tena akaongezeka kwenye vita hiyo baina yake na mzee Ng'omo. Kabla hajapata jibu la swali hilo alilojiuliza, mara ghafla tunguli lile likaangua kicheko kwa mara nyingine. Jay akashtuka huku akitetemeka mwili mzima, akiwa amejawa na hofu dhofu, ili hali akauliza, kwa hiyo nifanyeje mimi? Naombeni msaada wenu. Jaruo, msaada upo, ila utatakiwa kutoa damu, liliongea tunguli. Ndiyo, nipo tayari kwa lolote, mradi nitimize matakwa yangu, alikubali mzee Jay. Punde si punde kibuyu kidogo kilidondoka kutoka kwenye tunguli lile. Jay mahali alipokuwa akanyanyuka akakifuata kibuyu hicho. Alipokitwaa mikononi mwake, tunguli lile likaongeza kusema, mimina humo damu utakayoipata. Kibuyu hicho tembea nacho pindi unapokuwa uwanja wa vita. Kunywa tone moja kila baada ya dakika 5. Hakikisha haikauki ndani ya kibuyu hicho. Sawa sawa mkuu, alitikia mzee J. Tunguli hilo nalo likapotea angani. Hapo mzee J akashusha pumzi ndefu huku kijasho kikimtoka. Akavua hirizi zake kisha akazirudisha ndani ya chungu chake. Baada ya hapo akamuita mkewe Mama Chitemo akatii wito. Mke wangu, nilichokuwa nakisema ndicho kilichotokea. Una maana gani baba Chitemo? Alihoji Mama Chitemo huku akiwa amejawa na taharuki. Mzee J akashusha pumzi ndefu kwa mara nyingine kisha akajibu, sipambani na Ng'omo tu, kuna mjinga mwingine kajitokeza, sijui ni nani, ila ngoja Chitemo akiamka ataniambia kila kitu. Sitaki kuchezewa mimi. Alighadhibika sana mzee J. Wakati mzee J akifahamu ukweli uliokuwa ukisumbua akili yake juu ya mapigano yanayoendelea kwingineko, pindi mzee Mligo yupo njiani akikaribia kijiji cha pili alichokuwa amekwenda kwa niaba ya masuala yake ya soka, ghafla mbele yake akatokea mzee Bidobido, mdogo wake mzee J.
Mligo akajikuta akiweweseka na baiskeli yake kiasi kwamba alikosa umahiri wa kujizuia, akawa ameangukia polini. Aliponyanyuka akafoka akasema, we vipi, una wazimu? Ningekugonga. Jiheshimu bwana. Maneno hayo aliyasema huku akiinyanyua baiskeli yake ili aendelee na safari. Lakini kabla hajajidandia tena apande, mzee Bidobido akamnyoshia kidole kisha akamwambia, we mzee wewe, we mzee wewe, mwambie mjukuu wako huyo afanye alichokifata hapa kijijini. Aachane kabisa na Chaudele, la sivyo ataangukia pabaya. Kuisha kusema hayo akapotea, kabaki vumbi tu pale. Jambo hilo lilimshangaza sana mzee Mligo. Alijiinamia na kujiuliza maswali kuhusu mzee huyo aliyemtokea na kupotea kimazingira mbele ya mboni za macho yake, lakini pia alijiuliza mkwala huyo kuhusu Chaudele binti Ng'omo. Alikosa majibu zaidi, akajisemea, hili nalo ni balaa sasa, ila asintishe kitoto, asintishe kitoto, mimi naona kama noma, basi na iwe noma tu sasa, tukubaliane, asinichukulie mimi nanga, aliongeza kusema mzee Mligo. Punde tu Bidobido akatokea kwa mara nyingine tena huku akipiga makofi na kuachia tabasamu la kinafiki. Lakini mzee Mligo hakutishika na ujio wa mara ya pili huo. Zaidi akataka kumthibitishia kuwa hata yeye sio mtu wa kubeza. Hivyo alipiga mguu wake wa kushoto chini mara mbili, kisha akapotea na baiskeli yake. Kasalia vumbi tu na milio ya bundi. Bidobido naye akabaki anatoa macho tu. Akaangaza macho yake kutazama huku na kule, lakini asiamini kama kweli mzee Mligo naye si wa mchezo. Muda mfupi baadaye naye akatoweka mahali hapo. Baada ya dakika kadhaa mzee Mligo akatokea, akacheka sana kwa dharau, kisha akasema, mlijua mimi kiazi, haya anzeni wenyewe sasa. Dadeki kazi kazi, dadeki huu moto usisimuliwe, usisimuliwe, usisimuliwe na mtu mwingine, bali jionee mwenyewe.